Ebana, Harmonize anazidi kuzama kwa penzi la Brianna, hata hatujui Brianna anampa nini Harmonize jamani. Harmonize mara kwa mara amekuwa akionywa na watu kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiyapitia kwenye safari zake za mahusiano na watu tofauti tofauti ambao amekuwa akiingia nao kwenye mahusiano. Sasa kuna wale watu ambao na huruma zao wanamwambia Harmonize, wewe hebu kumbuka basi huko nyuma matukio uliokuwa unapigwa na kuumizwa, japokuwa kuna mengine ya ukweli na uongo, lakini ili usiumie zaidi, basi utakapoingia kwenye mahusiano au wasaa upo na Brianna, usiingie tena mzima mzima Harmonize, wewe usichore tattoo, usifanye 1 2 3, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunatunza tu matukio, likitokea la kutokea huko tusitafutane. Lakini Harmonize bana anaendelea kuonyesha kwamba yeye wala hasikii la kuambiwa, anafanya kile kitu ambacho moyo wake unapenda. Na mara nyingi sana huwa anasema mtu unapoanza safari huwa haufikiriagi negative hata siku moja, haufikiriagi kupata matokeo ambayo ni negative, unafurahia tu positive. Kwa hiyo mambo mengine huwa ni matokeo tu ambayo huwa yanatokea pasi na kutarajia. Kwa hiyo Harmonize hivyo vitu anadhihirisha kwamba wala havimuumizi, kwa sababu haombei mabaya yamtokee katika mahusiano yake hayo, na tayari anamuita woman of my life, ni kwamba ni mwanamke wa maisha yake. Kwa hiyo tutarajie mengi mazuri. Katika habari hii bana, Harmonize, nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumbani kwake Harmonize tayari ameshaanza kujaza mapicha ukutani ya mrembo Brianna. Tumepata kuona mambo tofauti tofauti tangu Brianna aweze kuja Tanzania. Mengi sana tumepata kuyaona akiyafanya na huyu Harmonize. Juzi kati tu hapo waliingia live wakawa wanafundishana kupika, jinsi ya kuandaa chips mayai, alikuwa anamfundisha. Bana, huku Tanzania ndo chakula ambacho kinalika, na Brianna alikuwa anaonekana kuwa msikivu kweli kweli. Sasa hivi outing zimeanza. Mazingira ya ndani nyumbani kashare zoea, sasa out zimeanza. Na hata kupitia hiyo Insta story yake, ukiachana hiyo posti ambayo inamuonyesha ameweka bonge moja la picha ukutani ya Brianna, lakini pia kuna posti nyingine, slide nyingine zinazofuata ameposti akiandika kwamba yani akiplay wimbo wa Outside ule ambao ni wake Harmonize, lakini yani tuseme tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kutoka, hatujui wanaenda wapi, lakini Harmonize ni mtu ambaye huwa hawezagi kuvunga. Lakini unajua sometimes things comes automatically, sio kwamba mtu anadhamiria kukifanya, kwa sababu hata kwa habari ya hii picha ambayo nahitaji niizungumzie hapa, hii picha bana ni bonge moja la picha ambayo imetengeneza hapo. Nafikiri ukiingia tu sebreni unakutana nayo, ni bonge moja la picha. Hivi Kajala alishia kuchanganishwaga picha ya aina hii kaekwa nyumbani kwa Harmonize? I really don't know, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanasema kipindi kile Harmonize alikuwa hana makazi maalum, mara nyingi sana alikuwa anashinda kwa Kajala, analala kwa Kajala, kwa sababu huu mjengo ni juzi kati tu hapo ndo amepata kuutambulisha, ni kipindi ambacho tayari alishaachana na Kajala, kitu kama hiko. Kwa hiyo mambo haya bana yamekuja sasa hivi, yamemkuta Sara kwa I mean, kumradhi, yamemkuta Brianna. Kwa Brianna amekuta mazingira mazuri kweli kweli kwa Harmonize. Hii picha aliyoiweka hapa ameambatanisha na ule wimbo, ile remix ya Bedroom ambayo ameifanya yeye Harmonize, lakini pia ameimba na wasanii wengine kwenye hiyo remix humo. Kuna Darasa, kuna Country Boy, kuna Young Lunya, kuna Moni Business Rosary, kuna Baghdad, yani wengi wengi ambao wameifanya hiyo Bedroom. Sasa ni na mwaka mmoja. Na humo kwenye Bedroom kuna maneno ambayo yanazungumzwa ambayo yanarelate na kitu ambacho amekifanya kwa Brianna, ama hiyo picha ambayo inaonekana kwa Brianna. Kuna maneno pale ya ule wimbo unasomeka kwamba she looks so surprised, anakuta picha yake, anakuta picha yako ukutani, sijui nini, yani mengi sana ambayo anayazungumza. Kwa hiyo Harmonize amebandika picha ya mpenzi wake ukutani akionyesha dhahiri kwamba ehe, ame dig deep, yani ameingia yeye mzima mzima. Tunamwambia Harmonize, wewe kaa mguu ndani mguu nje, lisije likakutokea la kutokea ukaumia zaidi, lakini hajasikia, anaendelea kuingia mzima mzima akidhihirisha kwamba kwake amefika. Hataki kusikia chochote kile kutoka kwa watu kwa sababu yeye ndo ameshapenda. Ni sawa, tahadhari zinatakiwa, lakini sasa unamzuiaje mtu ambaye tayari ameshapenda? Hilo ni jambo lingine, sasa usije ukaonekana mchawi. Sasa Ukiachana mambo ya picha bana, unafahamu Harmonize ni mwepesi sana kuanza kuchora tattoo za wanawake. Hata Kajala pia alimchora tattoo na Kajala naye akachora tattoo ya mwenzake. Mpaka tukajiuliza jamani, Kajala si mtu wa kuchora tattoo ovyo ovyo. Mbona kwa Harmonize amekuwa ni mtu wa haraka sana kuchora tattoo, lakini baadaye tukamuona kila mmoja amefuta ama kuirekebisha namna ambavyo ameirekebisha ikawa haina tena maana ya kile kitu ambacho amekiandika mara tu baada ya kuachana. Sasa hivi ukiachana na mwili wa Harmonize kujaa tattoo nyingi sana mpaka unajiuliza kama ataamua kuchora ya Brianna ataiweka sehemu gani, kwa sababu alivyoenda kubadilisha ile tattoo ya Kajala aliongeza na tattoo nyingine. Aliongeza tu pale kaandika sijui Konde Gang, huku mguuni napo akaweka tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, sijui wapi tena kaongeza matatu yani shingoni, ambapo akajiuliza sasa huyu ya Brianna ataiweka wapi? Kwenye mkono huku napo tu kuna tattoo ya Simba ya Diamond, kuna tattoo sijui ya nani. Lakini hakuna jambo ambalo linashindikana kwa mpenzi we. Tunaamini basi hata usoni anaweza akaiweka. Kwa watu hapa pia wamempa tahadhari, tukasema jamani, mkateni huyu atachora tattoo soon. Na mbembo mkatisheni jamani, huku anapoelekea Harmonize atachora tattoo, atatumia tena magharama, alafu litokea la kutokea atahangaika tena kuifuta. Japokuwa tu ya Kajala ilichukua muda mrefu sana kuifuta, mpaka atoka anajiuliza kwani hawa vipi? Mbona na alianza Harmonize afu akaja Kajala, lakini maswala yalikuwa mengi sana kwa sababu watu hawakutarajia kama ingechukua muda mrefu sana kuziacha zile tattoo, mpaka wengine wakawa wanahisi huenda watarudiana hivi karibuni, lakini sicho ambacho kilitokea. Wengi wanasema kumbe ndo maana aliimba When I Fall in Love I Go Deep Deep. Of course, huo wimbo aliuimba Harmonize kwenye albamu yake hiyo aliyoitoa hivi karibuni. Kuna wimbo fulani hivi una maneno haya kwamba when kwamba yani when I love, yani I go deep deep, yani mambo kama hayo, when I fall in love I go deep deep, yani hawezagi kabisa mambo ya mguu ndani mguu nje, hapana. Huwa akiingia anazama mazima, litakalo linitokea lije kunitokea huko huko, lakini mimi siwezi kuvunga. Kwa hiyo kwa staili hiyo hapo inaonyesha dhahiri kwamba hivyo yani yupo serious sana na Brianna. Lakini mwingine alicomment hapa akasema tumtunzie kumbukumbu tu huku. Aha, huyu hapa anasema ila sijui huwa hadumu nao ndio shida ilipo, ajifunze. Mwingine akacomment akasema bora ya picha ya ukutani kuliko ya mwilini. Yani kule kule. Hapa anasema mnaga mapenzi ya hivyo, wiki tu uvurugike na kila kitu, ngoma ikivuma sana haichelewi kubomoka. Mwingine akasema kwamba nyie watu wa karibu na Harmonize mpeni ulinzi, atachora tattoo tena, tunaomba jamani asifikie huko. Kuna watu ambao hawataki Harmonize aweze kuchora tattoo kwa sababu anaelewa namna ambavyo inakuaga. Mwanao anasema kwamba bora hata picha ya ukutani kuliko ya mwilini. Mwingine akasema jamaa mshamba sana wa mapenzi. Mwingine akasema kwamba mihemko. Huyu hapa anasema kwamba jamaa anakuaga sana, anakuaga na ushamba sana wa mademu. Hapa anasema ukisikia ushamba wa mapenzi ndio kuna wengine wanamuita kama ni mshamba, lakini hakuishia hapo. Harmonize ameendelea kuposti picha za mpenzi wake. Kuna picha fulani, kuna video fulani ambayo ameiposti wakiwa wanajiandaa kutoka, wote wakiwa wamevalia, Brianna amevalia skin jeans ile nyeupe na kwa juu huku Harmonize amevalia top, ni kama wamematch match fulani hivi. Kondo hivyo bana. Lakini kuna hii posti nyingine hapa alimposti mrembo wake Brianna akiwa kama bot, then akaandika Brianna TZ. Kwa kweli Brianna kametulia kweli kweli, si kwa sababu akana Uswahili, si Mswahili ndio maana sasa anashindwa hata sasa, hata kama nisipotulia nazungumza nini na watu gani, kwa sababu niko ugenini alafu vile. Lakini the way anavyoonekana ni kama Sara, japokuwa Sara naye alikuwa na utata wake wa ndani, yani kulikuwa na utata wake fulani vile wa ndani. Pia Sara hakuwa mpole kivile kama huyu tunavyomuona. Kwa hivyo ndivyo ilivyo jamani. Nawe pia unatamani Harmonize awekewe ulinzi ili asije akamkuta yale kule ambayo yameshawahi kumkuta, au nawe unatamani kwamba aendelee hivyo hivyo, kwa sababu bana ya mambo yakisha kukutaga wewe mwenyewe hope yamesha kukutaga, na mara nyingine mtu akikushauri hiki unamuona kama da jamaa anazingua kweli, sasa utanizuiaje mimi kufanya kitu hiki na huyu ni mpenzi wangu? Kwa hiyo yanatokeaga especially kwenye haya mahusiano ya mwanzoni mwanzoni, japo hatujajua ni muda gani, wani wapo kwenye mahusiano kwa muda gani. Kusema ni kipindi kile kile kwamba Harmonize ndani ya miezi miwili ndo amempata Brianna. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph. Usisahau pia kulike na kushare. Na la ziada ni kutakia wakati
Touch of Star.